Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa. Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Igesha, umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya jana si ya leo. Yeah. Oh. Ubungo ya leo inameremeta. Yeah. Okay. Ubungo yetu, Ubungo ya Kishashu, Ubungo ya Msunga, Ubungo ya Shosho.
Asante sana Mheshimiwa, maiki yako.
Asante. Ubungo yetu, fahari yetu, Ubungo yetu. Kwa sababu tunaanza, labda niseme tu kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Steve Komba, leo tarehe 19 mwezi wa 9 2023 tumeweka kabisa na kuzindua rasmi kwa kuweka jiwe la msingi kituo hiki cha kijamii cha De Porres Memorial Foundation. Makofi na vigelegele kwao. Neno moja tu kwamba tunawapongeza kama taasisi ya kijamii kwa kufanya mambo makubwa kama haya katika wilaya ya Ubungo, na tunatamani watu wengi wafuate nyayo zao. Mengine tutaongea kwenye shughuli rasmi ambayo imeandaliwa. Hongereni sana.
Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa kwa ajili ya hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi na harambee ya uchangiaji wa vifaa vya ujenzi au fedha ili kukamilisha ujenzi wa asasi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepewa jukumu na wanachama wenzangu kukukaribisha wewe utufanyie mambo mawili muhimu. Kwanza, utuwekee jiwe la msingi la jengo hili la kutolea huduma za kijamii, yaani afya. Pili, utusaidie kuendesha harambee ili kuweza kupata vifaa au fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, De Porres Memorial Foundation ni asasi ya kijamii ya kujitolea ambayo imepata usajili wake tarehe 24 Septemba 2018 na kuidhinishwa kutoa huduma za afya kutoka kwa msajili.
Binafsi. Pia inamiliki zahanati inayoitwa St. Martin de Porres ambayo inatoa huduma za kitabibu za kifua kikuu, ukimwi na ukoma pamoja na huduma za magonjwa ya kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, jina la De Porres Memorial Foundation limetokana na Martin de Porres, mwenyeji wa Peru Lima. Huyu ni Mwafrika, alikuwa mtawa ambaye alikuwa na upendo mkubwa kwa wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali. Hivyo asasi iliamua kutumia jina lake kama kielelezo cha matendo mema aliyoyafanya katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, asasi ina wanachama 19, kati yao wanawake 9 na wanaume 10. Baadhi ya wanachama wetu ni wagonjwa waliougua kifua kikuu na kupona, waishio na VVU, waliougua ukoma na wataalamu wa afya wakiwa na majukumu yafuatayo. Ya kwanza, kutoa elimu ya afya, kuhamasisha jamii juu ya upimaji wa kifua kikuu, kisukari, VVU na ukoma. Kutoa elimu dhidi ya unyanyapaa kwa wagonjwa wanaoishi na VVU, wenye ukoma na kifua kikuu. Kufuatilia wagonjwa watoro wa matibabu majumbani na kuwarudisha kwenye dawa ili kupunguza kasi ya maambukizi zaidi na uwezekano wa kuongezeka kwa usugu wa dawa wa kifua kikuu, yani kupata kifua kikuu sugu. Ya nne, kufuatilia wagonjwa majumbani na kuchunguza familia zao iwapo wana dalili za ugonjwa wa kifua kikuu au ukoma. Ya tano, kufanya uchunguzi wa kitaalamu wa magonjwa hayo na kutoa matibabu bila malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli zetu zilianza mwaka 2021. Kutokana na janga la COVID-19 tulisitisha hadi mwaka 2022 tulipoanza rasmi hadi leo. Mafanikio tuliyopata mwezi Januari mpaka Disemba 2022, wastani wa watu 7462 walipata elimu juu ya kifua kikuu na ukimwi katika kata ya Kibamba, Kwembe, Msigani na Saranga. Kati yao watu 6598 walichunguzwa ugonjwa wa kifua kikuu. Jumla ya watu 629 walihisiwa kuwa na dalili za ugonjwa wa kifua kikuu. Kati yao watu 143 waligundulika kuwa na ugonjwa huo na walianza matibabu. Wagonjwa wote walipima VVU. Kati ya hao wagonjwa 6 waligundulika kuwa na VVU na walipewa rufaa ya huduma endelevu za dawa za ARV. Mwezi Januari mpaka Juni 2023, wastani wa watu 4226 walipata elimu juu ya kifua kikuu na ukimwi. Kati yao watu 2775 walichunguzwa ugonjwa wa kifua kikuu. Jumla ya watu 228 walihisiwa kuwa na dalili za ugonjwa wa kifua kikuu. Kati yao watu 65 waligundulika kuwa na ugonjwa huo na walianza matibabu. Pia katika uhamasishaji huo tulifanikiwa kuibua wagonjwa 4 wa ukoma na wote wanaendelea na matibabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, asasi imeweza kujenga kituo cha kudumu cha kutolea huduma hizo za kijamii kama linavyoonekana mbele yako. Lakini mafanikio hayo si ya kwetu wenyewe. Wapo baadhi ya wadau ambao walitusaidia kufika hapa tulipo. Wengine walifadhili vifaa vya ujenzi, wengine walitusaidia fedha na wengine walituvumilia kwa madeni ya muda mrefu ambayo yapo mpaka leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima yako tutakuomba uwakabidhi vyeti vya kutambua mchango wao katika ujenzi huo. Matamanio yetu.
Ni kuongeza huduma za uraibu kwa waathirika wa dawa za kulevya, yaani methadone, ambao pia ni wahanga wa kifua kikuu na VVU. Tunatamani tuwe kwenye mwamvuli mmoja ambapo hizi dawa zote zitaweza kutolewa kama tulivyoizainisha hapo juu. Hii itasaidia kupunguza ukatishaji wa dawa kutokana na changamoto ya nauli, kutokana na umbali wa kufuata dawa katika vituo vilivyoainishwa. Changamoto: tumeshindwa kukamilisha ujenzi kutokana na ukosefu wa fedha za kuweza kununua vifaa kama vile tiles boksi 125 yenye thamani ya shilingi 3,500,000, rangi ndoo 4 yenye thamani ya shilingi 570,000, kufunga aluminium partition milango pamoja na madirisha yenye thamani ya shilingi 13,715,000, pia kujenga baraza na kuweka balcony yenye thamani ya shilingi 1,835,000. Jumla kuu ya mahitaji hayo yote ni shilingi 19,620,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa wewe kupitia wadau waliopo mbele yako unaweza kutusaidia kuweka nguvu ya hali na mali ili tuweze kukamilisha ujenzi huu na hatimaye kutoa huduma hizo kwa wahitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijahitimisha kabisa, napenda kuchukua nafasi hii tena kukushukuru wewe pamoja na msafara wako kwa kutenga muda kwa ajili yetu na ushiriki wako kwenye hafla hii. Napenda kukukaribisha sasa utufungulie hafla hii na utoe nasaha zako kwa umma kupitia hadhira hii. Karibu sana na asanteni kwa kutusikiliza. Imesomwa na Salome Kafuria, mkurugenzi, kwa niaba ya De Porres Memorial Foundation.
Usiwe na haraka sana kutoa. Mpaka nikuruhusu. Makofi tafadhali. Kigelegele, kigelegele jamani. Wacha bwana. Nenda kwa madaa hatua moja mbele. Yes. Mbwembwe zako zote. Asante sana. Asante sana, asante sana DJ.
Kipekee naomba niwatambulishe upande wangu wa kushoto ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo, anaitwa Dr. Sabaya. Asante. Lakini naomba nimalize kabisa kwa sababu sasa nimeshika nafasi ya udiwani na utendaji pia. Kutoka kulia ni afisa maendeleo manispaa ya Ubungo, anaitwa Madam Rose Mtereta. Lakini tunaye kwa niaba ya mganga mkuu manispaa ya Ubungo anaitwa Dr. Semkue. Samahani kidogo nilisahau jina. Lakini tumeambatana pia na afisa maendeleo pia msaidizi manispaa ya Ubungo. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana. Naomba sasa nichukue fursa hii bila kupoteza muda nimkaribishe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye yuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Abdalla Hashim Komba, niweze kumkaribisha aweze kuongea na halaiki hii. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Si kabisa kwa dhati ya moyo wangu tuweze kuipongeza asasi ya De Porres Memorial Foundation kwa kupata wazo la kujenga taasisi hii, lakini pia na kuisajili. Kuna taasisi nyingi ya maendeleo ya jamii anaifahamu, lakini asasi ambayo nimeiona kila mwananchi anaweza kushuhudia kwamba ipo kwa mara ya kwanza, mimi niseme nimeiona hii. Ina maono na malengo tofauti. Asasi zipo nyingi, lakini nyingi unaziona kwenye pepa. Ukienda kiofisi unakuta kiofisi kipo, basi unashindwa kuelewa, unakuwa katikati, unaingia toka kwamba hii kweli inafanya kazi haifanyi kazi. Lakini hili ukiangalia tu jengo na ushuhuda waliokuja hapa huyu David na mwenzake, unaona kwamba hii asasi inafanya kazi. Na sisi kama wilaya ya Ubungo tuna kitu cha kujivunia. Pasina shaka nikiulizwa asasi naona itakuwa ni hiyo moja ndaijua.
Najua nyingi, lakini kwa wepesi nitasema kuna asasi ya De Porres Memorial Foundation. Nitasema kwa sababu nina uhakika hata akija Mheshimiwa Waziri nitampeleka, akija mkuu wa mkoa nitampeleka, najua kuna kitu atakikuta kinaendelea. Niwape hongera sana. Lakini wajibu wetu kama serikali sisi ni kuwatamia asasi kama hizi za De Porres, ni kuwatamia kuhakikisha wanafanya kazi zao, wanapata msaada na ushirikiano kutoka serikali, lakini pia kuhakikisha huduma bora za afya ambazo wanapanga kuzitoa ama walizoanza kuzitoa zinatolewa na kuwafikia wananchi walio wengi. De Porres imeamua kusaidia serikali hii wajibu wa kuhudumia wananchi, watu wa TB, watu wa ukoma na wa VVU ni wajibu wa serikali kwa kusema kweli. Lakini serikali haiwezi kuhudumia Watanzania wote ambao sasa hivi tunakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 50, tumeshafika milioni karibia 60 kwa mujibu wa sensa. Hatuwezi kuhudumia wote. Kwa hiyo zinapotokea asasi kama hizi zinaisaidia serikali kutimiza wajibu wake wa kutoa huduma, na kama tulivyosikia katika huduma wanazotoa ambazo wanatoa ni bure, ni wanatoa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, kifua kikuu na ukoma. Lakini kwa takwimu zilizopo kwa mwaka 2022, ndugu zangu, tuna katika mpango wetu wa taifa kifua kikuu na ukoma kwa mwezi kwa mwaka huu mwaka jana 2022 katika wilaya yetu ya Ubungo imefanikiwa kugundua jumla ya wagonjwa 558 wa kifua kikuu na wote hao wameanzishiwa matibabu. Lakini kwa taarifa ya mwezi Januari mpaka Agosti mwaka huu 2023 tumegundua wagonjwa 314 na jumla ya wagonjwa wote waliogundulika wenye maradhi haya ya TB ni wagonjwa 872. Kati ya wagonjwa hii, asasi hii mkitaka kujua inasaidia serikali, imechangia kutibu na kuibua wagonjwa 230. Makofi mengi kwao. Lakini kuna tatizo lingine la ukoma ambao hata mimi nilishtuka wanapokuja ofisini mara kwanza, kwani ukoma upo? Mimi pia kama kiongozi nilishtuka. Naambia kwani ukoma pia upo? Wananiambia upo, lakini watu wengi tunaamini ukoma umeshatokomezwa. Lakini ushuhuda tumeona hapa wenzetu wawili, ndugu zetu wale wawili, kwamba ugonjwa huu wa ukoma upo ingawa umekuwa silent kidogo. Kwa hiyo tatizo hilo la ugonjwa wa ukoma bado lipo. Kama serikali inatakiwa tuwaase wananchi wetu kwamba lipo, ingawa hatulipe sana kipaumbele, lakini asasi hii inatupa ushahidi kwamba ugonjwa huu bado upo katika jamii inayotuzunguka na unahitaji nguvu za ziada za wananchi, serikali na asasi pia nyingine, ili wananchi wetu wanapogundulika na changamoto hizi waweze kuanza matibabu na kukinga ulemavu kutokana na ugonjwa wao, kwa sababu tunafahamu, mimi binafsi kusema kweli nilikuwa sijawahi sana zaidi ya kuona kwenye picha kuona ugonjwa wa ukoma, sijawahi kubahatika kwa miaka yangu yote niliyoishi duniani ya miaka 48, sijawahi kubahatika. Kwa hiyo ni leo niseme tu ukweli, mara ya kwanza kuona physical wagonjwa ambao wana changamoto hiyo, lakini nilikuwa kwenye picha nilikuwa nikiona wengi wanakatika vidole, mikono, lakini kupitia foundation hii nimegundua wagonjwa hao wanapopata dalili mapema wakaanza matibabu, basi maumivu ya kukatika viungo yanakuwa hayapo. Ushahidi tumeona pia leo. Kwa hiyo wanapoanza matibabu mapema, ulemavu kwa wagonjwa wetu unapungua. Kwa kuwa asasi na mpango wa kuanzisha vyumba maalum kwa ajili ya huduma za vidonda na ukarabati utokanao na ulemavu wa ugonjwa huo, kwa maana hivyo vidonda vinavyopata ugonjwa wa ukoma, tunaamini asasi hii itakuwa ya mfano na ya kwanza kwa manispaa yetu ya Ubungo. Makofi mengi kwao. Hakuna asasi ambayo inafanya shughuli zinazofanana na De Porres Memorial Foundation. Pia mmeomba katika risala yenu kuanzisha pia huduma za waraibu kwa waathirika wa madawa ya kulevya ambao pia ni wahanga wa kifua kikuu. Wazo hilo ni jema na tutalifikisha kwenye mamlaka husika ili huduma hii iweze kuanzishwa haraka iwezekanavyo. Lakini mmesema na lengo kabisa la hafla hii fupi siku hii ya leo tarehe 19, kama nilivyowaambia ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alipanga jambo hili kwa De Porres. Na De Porres atakiwa mwe very positive. Mwenyezi Mungu aliwaandalia hafla hii na kile ambacho kitapatikana ndicho Mungu alichokiandaa kwenu. Lakini nina imani wanasema dondolo si chururu, aba na aba ujaza kibaba. Tutakachokipata leo kitatusaidia na tutaendelea kuwashika mkono kama serikali ili iweze kupata msaada na kutimiza ndoto zenu na kuisaidia serikali katika majukumu ya kutoa huduma za afya kwa wananchi wetu. Kama tumesikia kwenye risala yetu, wajumbe wetu wote tuliokuwa hapa kwenye uwanja huu, De Porres wamesema wana deficit ya shilingi milioni 19,620,000.
Hii hela ni ndefu, sio hela ndogo kwa kusema kweli. Lazima tuwe wazi, ni hela ndefu kidogo. Wao peke yao hawataweza. Wametuelezea pia na mapungufu ya vifaa vya ujenzi. Wameelezea pale wana mapungufu ya tiles box kama 100, kama tutakuwa tumewasikia vizuri, wana upungufu wa rangi, aluminium na vifaa vingine. Hivi vifaa peke yao vyote na mkuu wa wilaya kuvipata haiwezekani. Ndio sababu tumeita nyinyi kama ndugu zetu, marafiki zetu, wadau wote wa maendeleo, tuwashike mkono ndugu zetu wa De Porres ili waweze kutimiza ndoto zao za kuisaidia jamii. Kwa sababu asasi ukiangalia pamoja na madhumuni mengine walionayo, wanapambania Watanzania wenzetu, wadogo zetu na ndugu zetu ambao pengine bila huduma hii wangeweza kupoteza maisha au kuwa walemavu. Kwa hiyo nawaalika ndugu zangu kupitia siku hii ya leo tuweze kuwachangia taasisi hii ya De Porres Memorial Foundation. Sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amenielekeza nitoe ahadi ya shilingi milioni 1. Hayo makofi hayajamsikia Mheshimiwa Komba, anaweza kakansel. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameelekeza atatoa shilingi milioni 1 kutoka kwenye mfuko wake, lakini naomba ndugu zangu tuchagize tuweze kuwachangia wenzetu. Kwa kuanzia, naomba tuendeshe zoezi hili kwa kuanzia meza kuu. Sasa.
Habari yako ndugu yangu,
Nzuri tu yani.
kwa majina unaitwa bwana nani?
Naitwa Kasim Rashidi.
Naam.
Kasim Rashidi.
Aha.
Eh.
Bwana Kasim Rashidi, hapa leo kuna uzinduzi wa jiwe la msingi la kituo hiki cha matibabu.
Eh. Eh.
Kituo hiki unakifahamu?
Kituo hicho nakifahamu, lakini kuna nakifahamu
Sasa unaonaje kulingana na jinsi unavyokifahamu, kwa ushauri wako ni muhimu kiwepo au hakina sababu yote ya kuwepo?
ni muhimu kiwepo yani.
Haya, hebu waeleze Watanzania ni muhimu kuwepo kwa sababu zipi chache ambazo unazifahamu. Karibu.
Kwa sababu yani tusaidie jamii yote nchini kwetu kote hapa, hata kituo chetu kisaidia yani. Mimi mwenyewe kimenisaidia mpaka naona nafika hapa yani.
Wewe mwenyewe kimekusaidia nini?
Kimenisaidia kuhusu mgonjwa wangu ulivyo nini.
Aha. Umewahi kuwa na tatizo ambalo lina uhusiano na shughuli zao eh?
Tatizo lipo yani.
Sasa unaiambiaje serikali?
Serikali tusaidie jinsi ilivyo yani, mbona kituo chetu kifunguliwe vizuri, tupate matibabu mengine, tupate matibabu mengine, tupate matibabu yani.
Aha. Umekuwa wakikushughulikia kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi kwa muda kama mwaka mmoja sasa hivi, mwaka hajafika bado, lakini kama miezi 7 8 niko nao yani.
Unaonaje maendeleo yako tokea wameanza kushughulikia?
Sasa hivi kidogo naona afadhali, maana alikuwa ni hali yangu sio nzuri nilikuwa.
Aha. Haya Bwana Kasim, toa wito kwa Watanzania, toa wito kwa Watanzania ambao watakusikia kuwa hapa Mbezi kuna kituo kama hiki kinatoa huduma kama hizo unazozisema. Hebu toa wito kwa Watanzania.
Mimi natoa wito kwa Tanzania wote waje kwa kituo chetu wasaidie zaidi yani. Na serikali isaidie kituo chetu yani, ili tutibiwe yani.
Aha. Gharama zao unazionaje?
Gharama zao ni nzuri tu yani.
Aha. Vipi wanawanyanyapaeni wagonjwa?
Hapana, unyanyapaa yani.
Huduma zao ni nzuri.
Maana ni nzuri tu yani.
Aha. Haya, kama umekiri hivyo basi Mheshimiwa Rais anakusikia, unaweza ukatoa salamu zako kwake ili azisikie.
Mimi natoa salamu tu yani, kituo chetu kifunguliwe vizuri, pata huduma vizuri. Hii nao wasaidie kituo chetu ili tupate huduma kama kawaida yani.
Haya, asante sana. Umesema unaitwa nani na unakaa wapi?
Mimi naitwa Kasim Rashid. Mimi kutoka Kasim Rashid yani.
Umesema Kasim Rashid, na unaishi sehemu gani?
Mimi nakaa Temboni yani.
Haya, asante sana.
Hiki na chenyewe unaona kinahitaji nguvu kikamilike. Tukija hapa kuna chumba kwa ajili ya sindano. Tukifika hapa ni kwa ajili ya kubadilishia nguo, lakini hili hapa tuna nia ya kutenga hapa iwe ni sehemu ya watu wa kifua kikuu, ili wakija wanaingilia huku wanachukua dawa zao wanaondoka. Hiki chumba kinachofuata, Sehemu nzuri. Akifika sehemu nzuri anapona tu hata bila ya dawa. Lengo la hiki chumba hapa ni kwa ajili ya CCC kwa kipindi hiki, lakini tukipata nafasi pia ya uwezo tunagawa sehemu moja kwa ajili ya consultation na sehemu nyingine kwa ajili ya matumizi mengine ya CCC. Hapa ni maabara yetu. Kwa hiyo hawa ni watu tunaowahudumia ambao wenyewe wakipata nafasi wataeleza kwa nini wameomba waje washiriki kwenye hafla hii. Kama kuna mtu niliyemsahau ambaye napaswa kumtambulisha, naomba mtanisamehe.
Kwa kuwa Bernard yupo, mpe atumie nafasi hiyo ili asisumbuke. Samahani lakini.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru kwa kituo hiki kufunguliwa hiki. Nashukuru sana kwa sababu tumepata shida kweli. Kwa tunahangaika kwa sisi tulivyougua. Hata nashukuru alivyonikuja, naomba nafuu. Asante sana.
Nafikiri mmesikia alivyosema. Kwa hiyo MC, naomba niruhusu nirudishe maiki kwako.
Kitu kinachosababisha vifo ni TB kwa asilimia 80 mpaka 85 kwa takribani za takwimu za hivi karibuni. Kwa hivi basi tunaungana na hii taasisi ambayo tumeifungua leo hapa inayohusiana na Human Dignity, ikishirikiana na Human Dignity na serikali nzima kwa ujumla kupinga na kutibu magonjwa hayo ambayo ni changamoto kubwa kwa taifa letu. Kwa sababu kwanza TB kama TB inasababisha magonjwa mengi, hasa ukishindwa kuizuia inaleta hata ulemavu, inaleta hata kushindwa kupona, hata vifo visivyo vya lazima kwa watu wote. Kwa jinsi tasnia hii iliyopo kubwa, NGO kama hizi zimekuwa supportive sana kwa serikali kusaidia kwamba tunaweza kufanya elimu ya afya kwa wote, vile tunagundua ugonjwa wa TB katika hali ya mapema iwezekanavyo na mtu anapata tiba kamili. Vile vile tunazuia, tunampa matibabu yaliyokamilika kabisa na kuzuia, na TB kwa kifupi inatibika. Na vile vile kuhusiana na human dignity kwamba tuni utu, kwa kila mtu ana haki ya kuishi na utu bora. Tunashirikiana kuangalia wale ambao wametengwa kabisa wenye ulemavu na TB. Maana TB inaweza kusababisha kifo au mtu akapona au akawa mlemavu. Ulemavu wa aina mbili, ambapo ulemavu wa physical manake ulemavu wa viungo, na ulemavu wa kisaikolojia ambapo mtu anapata shida kama anapokuwa mlemavu kama mkoma, akiwa hana vidole, hana viungo vya mikono, anakuwa katika hali ya unyanyapaliwa. Kwa hiyo saikolojia yake inakuwa haiko vizuri na mfumo mzima wa kufikiri na akili, kwa sababu ya kukosa ile haki za msingi kuishi kama wanadamu wa kawaida. Basi kama hizi Human Dignity zinasaidia kusupport hiyo idara kwamba mtu atafanywa ushauri, atafanywa counseling na kuweza kuishi katika ile hali bila kupata changamoto yoyote katika kumfanyia counseling na kumsupport kwa njia zozote zile, na pia kumjali kupata huduma zote ambazo zinahitajika katika.
Ubungo yetu,